Ukimpenda mwanamke mwambie, acheni kupiga nyeto na majina ya wanawake. Kwanza angalia huyu mwanamke ana mumewe au ndo Freeland. Wewe umekwenda kupiga nyeto na mke wa mtu, tena to make the matter worse is jirani yako mlango wa pili hapo unasikika. Ni Halima Kibinu, Halima Kibinu, Halima Kibinu. Waja mna vituko, sikizeni historia ya huyu mshikaji. Huyu mshikaji bwana anaitwa Shabani. Huyu Shabani anaishi mitaa mitaani tu huku ya Kiswahili. Sasa huyu ni mgeni yenyewe kwanza. Kaja tu kutafuta chumba, ndo anakaa mwezi pale. Sasa kwenye hiyo nyumba, mama mwenye nyumba anaitwa Aisha Kibinu. Huyu Aisha Kibinu mume wake ni baharia. Sasa kuna muda pale nyumbani huwa hayuko mwenyewe, yuko masafari. Sasa ni mwanamke ambaye ana familia yake pale na ana watoto wake. Ila huyu mpaka jina linakuja la Aisha Kibinu, basi Aisha Kibinu kweli. Sasa huyu mshikaji alikuja pale mwanzo ni bachela, yule mpangaji. Hana mke yeye. Sasa kila akimuona yule mama mwenye nyumba yake Aisha Kibinu ni kama anasisimkwa. Pale mwanzo mpaka anakuja kuingia kwenye ile nyumba alijua Aisha Kibinu hana mume. Kwa sababu Aisha Kibinu kila siku yuko peke yake na watoto. So kwenye akili zake akajua huyu mwanamke hana mume. Are we together? Jipicha linaanza hivi. Mshikaji tayari kasha ingia kwenye nyumba, ndo anakaribia kuitafuta mwezi hii hapa. Umeona? Pale ndani ya nyumba maisha kama kawaida, salamu alaikum, wa alaikum salam, vipi baba? Salama mama. Oh, kukaenda kukarudi. Lakini unaambiwa kila saa, yani yule Aisha Kibinu akipita yuko hivi. Mpaka anataka kuanguka. Sasa huyu mama mwenye nyumba alimnotice huyu bwana, mbona nikipita kila saa ananiangalia mimi huku nyuma? Mbona nikifanya hivi kila saa ananiangalia? Sasa huyu mwanamke akawa anajiakifisha. So unajua tena kuna vitu fulani tu ukiona hivi kwa mwanao unajua umshenzi mimi ananitamani. Sasa Aisha Kibinu alikuwa tayari kashajua huyu mwanaume amemtamani, basi akawa anamkwepa kwepa. Sasa mshikaji akija pale akisalimia, kishaingia ndani chumbani, hakai sana. Nyumba zetu zenyewe za kupangisha za Kiswahili niyo kijikori dondo hicho hicho cha kwenda chooni, cha kwenda jikoni, watu vyumbani, milango iko kwa huku na kwa huku. Si mnaelewa nyinyi mlioishi maisha Kiswahili, ndo hayo basi. Ila unaambiwa akishamuona wewe mama mwenye nyumba Aisha Kibinu amekaa hapo jikoni mwenyewe na vile viti vyetu, si mwavijua vile viti vile vya hivi. Akishakijaza hivyo, waambiwa huyo mshikaji bwana Shabani atajifanya anasuasua na kwenda hivi, anarudi hivi, mara anajifanya anakwenda hivi, yani haeleweki mambo yake. Mpaka yule mama sakawa anaogopa kupika pale jikoni, maanake ukiingia jiko ili hapa, choo ili hapa, marumu haya huku. Nadhani mmeelewa nyinyi mnaoishi kwenye nyumba za kupangisha maisha hayo. Sasa bwana huyu mama ikabidi aambie watoto wake, bwana huyu Shabani ni mgeni kweli, lakini mbona hakuna vitabia kambe mimi sivielewi. Huyu mwanaume asije akaja kunishika siku moja ikaja ikawa kesi na mume wangu. Muda huo wote Shabani bwana ajui kama pale kwenye ile nyumba kuna mume. Si mume baharia hayuko. Sasa unaambiwa bwana akishatatarika vile, akishamuona Aisha Kibinu labda mwenyewe yuapika pale, labda mwenyewe ameinama yuafua, labda mwenyewe yuafanya vishughuli vyake, unaambiwa sasa ndani huko ni mrindimo. Ndani mwanangu anakwenda kuipiga shoo. Sasa kashasikika kama mara mbili. Mingurumo ya Aisha Kibinu, Aisha Kibinu, Aisha Kibinu nakupenda. Hiyo mirindimo ishasikika huko. Lakini yule mama akanashinda, sasa mimi naanzaje kwa huyu kijana Shabani, mbona na makubwa? Akapanga kuwa ampe notice aondoke, maana yule mwanamke pale ana watoto wake, ana watoto wa kiume na wa kike. Sasa akamwambia bwana, the following day after kusikika anapiga Aisha Kibinu nakupenda, Aisha Kibinu nakupenda, Aisha Kibinu. Asubuhi akafuata akamwambia, bwana baba wewe bwana huwa unafanyaga nini usiku? Mbona huwa una makelele huku ndani? Alafu huyu Aisha Kibinu ni Aisha Kibinu mimi mama mwenye nyumba ama kuna Aisha Kibinu mwingine? Nasikia akasema babu ni Aisha Kibinu mwingine, sio wewe. Kwanza huwa hiyo milioni milioni ya nini? Kwani wewe unafanya nini? Akamwambia mama sio hivyo bwana, oh mimi sijui huwa naomba huku ndani, sijui nini na nini. Yule mama akamwambia lakini tafuta nyumba nyingine uhame, ikiwezekana mwezi utakaofuata usinilipe, kalia deposit yako uondoke. Hakuambiwa kama ile nyumba kuna mume. Sasa bwana yule mshikaji akasema poa, haina shida. Sasa huo mwezi ndio unakatika sasa, wanaofuata mwezi mwingine, yule baba akaja.
Shabani Madobe alikuwa hayuko pale kwenye ile nyumba, sijui alikwenda wapi. Unaambiwa kama siku tatu siku nne pale nyumbani alikuwa hayuko. Hata anakuja yule baba mwenye nyumba ameshakuja na kama siku nne. Umeona? Sasa kama kawaida yake, baba yuko ndani mwenyewe, baharia ndo ameshakuja nyumbani mwenyewe, anapumzika, hana heka heka. Ndo kwenye ile wiki ya kwanza ya almusafir kufika ndani ya nyumba. Sasa mwenyewe ni maindos. Sasa huyu mwanamke mwenyewe amechora, amevaa vikuku, kajitia makeup, kapendeza mwenyewe na kinguo chake na kikanga chake mwenyewe amekifunga kile kikanga kile cha ushari ushari. Mnaelewa vile vikanga vya ushari vile vyepesi. Ndani mwenyewe amemlea mumewe taiti. Umeona? Mwenyewe na kijitopu mwenyewe na mtandio. Sasa unaambiwa mlango ule ulikuwa umefungwa, watu hawako, Aisha Kibinu peke yake na mume wake. Sasa huo mlango ukawa unagongwa. Yule mke akatoka mbio mbio na mtandio tu amejitupia kwenda kufungua mlango. Sasa huku ndani mwenyewe ana kitaiti na kile kijileso kile cha ushari kile chembamba, akatoka kwenda kumfungua. Kifanya hivi, ah, Shabani ni wewe? Ah, ulikuwa wapi? Karibu siku tatu nne hizi hatukuona. Akamwambia bwana, nilikuwa nimesafiri, lakini ndo nimeingia hivi. Ah, basi hata uwage. Ah, ilikuwa ghafla ghafla juu kwa juu kwa mwenyewe nimekuja kufuatwa na marafiki zangu ndo nimeondoka, kulikuwa kuna shughuli. Akamwambia sawa. Aisha Kibinu mwenyewe si yuko mbele mwenyewe. Shabani Madobe yuko huko nyuma tu, nakwambia ah, ni oh. Aisha Kibinu akaingia zake ndani. Shabani naye kufungua mlango pale yajifanya ufunguo kambe, yani sio ndio, haelewi tundu haelewi, haoni ile tundu pia kulegeza vizuri. Unaambia mwanangu pale yajinyatia nyatia, yani mara yatakuvua viatu, kambe yashika belti, kambe sijui yatoa nini, yani haeleweki. Aisha Kibinu akaingia zake ndani, mshikaji akaachwa pale nje mwenyewe na kijimlango chake yuang'ang'ana, akaingia zake ndani. Kumbe mwenzangu ule muda aliomuona Aisha Kibinu na kile kitaiti na kile kileso chembamba, kambe unaambiwa alisisimukwa. Maruhani jini mahaba kaja juu. Kuingia kule ndani bwana, hata hakukaa sana. Yuasikika sana, Aisha Kibinu nakupenda, mama mwenye nyumba nakupenda, Aisha Kibinu nielewe, Aisha Kibinu, Aisha Kibinu. Sasa bwana akasikia, bwana akashtuka hapo huko ndani, akamwita mke wake, huyu mpangaji mlompangisha kwenye hichi chumba ni vipi? Mbona huku ndani yuaita jina lako tena mpaka ameita mama mwenye nyumba vipi? Ah, yule mume akukubali bwana, anasikia akatoka na bonge moja la mjora, kapiga mlango pa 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 pa. We Shabani we, we Shabani we, we Shabani we, Shabani akatoka. Sasa Shabani yashangaa, hii nyumba mbona huwa kunaga mwanaume? Leo imekuwaje naja kuitwa Shabani mimi na mwanamume? Aisha Kibinu mwenyewe yuko nyuma ya mume wake. Yule baba mwenye nyumba akamuuliza, we Shabani, wewe ndo mpangaji mpya uliokuja kwenye hii nyumba? Ndio. Wewe ndo Shabani? Eh. Bwana, si tumekusikia huko ndani unapiga miteremko ya kuwa Aisha Kibinu mama mwenye nyumba anakupenda, Aisha Kibinu nielewe, Aisha Kibinu. Sasa huu mlio wako mbona ulianza vizuri alafu mwisho ukapotea, huku katikati ulikuwa unafanya nini? Ah, hakuna bwana, sijui nilikuwa kwenye maombezi, nilikuwa pia namuombea mama mwenye nyumba. Sijui akaambiwa mama sikiza, baba sikiza, usinifanye mimi ni mkumbavu. Aisha mke wangu, ingia ndani, hebu mdili nao. Aisha tulia mme wangu, msifanye mambo marefu. Oh, washikaji pale ndo kuanza kushikana mwanangu. Ngumi za nani? Utakulaje nyeto na jina la mke wangu? Na kuuliza wewe una wanawake wengine? Ti, ti, ti. Basi piga na nani hapa? Piga na nani? Anaambiwa lipa, umepiga nyeto na mke wangu. Majina uliotumia kwanza, siku ngapi umekula nyeto na jina la mke wangu? Itabidi ulilipe. Watu paka kwa chifu. Kufika kwa chifu huko, chifu nasikia yuauliza ilikuwaje, watu pale wakahadisia. Chifu akamwambia lakini mbona sio makosa? Mambo yaliokuwa kwenye akili na fikra na vitendo ni tofauti. Alifanya kufanya, alikushika kukushika, alikutongoza kukutongoza. Ni mwenyewe tu alifantasi akapiga Aisha Kibinu, Aisha Kibinu nakupenda, Aisha Kibinu. Hiyo mbona haina kesi? Chifu akamwambia lakini kuna heshima na mipaka. Wewe mshikaji, mafikira yako, mawazo yako yawe pia yana heshima. We ulikuwa huna redio ukawasha mpaka watu wakusikie. Ila uchifu naye nimempenda. Mume sasa anaitaka haki ya kuwa bwana umshikaji alipe majina lote, yani alipe ile namba za lokuwa kila nazo nyeto. Ila wanaume salute.